Hello, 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 hello guys. Hope mko poa, pia mimi niko poa guys. And one thing I would like to say ni let us not attack Senior Dave venye naona watu wengine wameanza kumwattack, ni kama hata mafans wameanza kushikwa na ile spirit iko na Mark. Na kitu ingine tuache kuamini ile mambo yenye Mark na Tycoon wanakuja nayo, sababu for one we know these people they are fighting Senior Dave. Na what we saw last night, tuliona that Ngũkũ wa Ngũlĩ na watu wengine wawili waganga wenzake wakiwa kwa ofisi ya Senior Dave, na hii ni kitu ilikuwa imeongewa na wale wa sijui ni watume ama walikuwa nini, nilikuwa nasikia wakiitwa malaika, walikuwa wamesema Senior Dave akichelewa watakuja wakiwa 666. Okay, akichelewa kufanya nini? Kupeleka pesa kanisani. Na kitu ya kwanza hapo Senior Dave alichelewa, alidelay kidogo sababu alikuwa anafaa apate ile pesa immediately na aipeleke, lakini yeye kwanza aliweka pesa akarudi akapeleka kanisani. And nafikiria wakati alikuwa anaambiwa hii pesa ipelekwe kanisani, haikuwa inafaa ipelekwe kanisani ikae kanisani, sababu kitu ya kwanza hakuna mchawi mwenye ataendea pesa yake malipo yake kwa madhabahu ya Mungu. Hawa watu hata kama mnajua wako na ubaya wote wachawi, bado wanaogopanga madhabahu sababu wanajuanga pale ndipo kichapo chao kiko. Hakuna mganga ambaye anaweza jaribu kukanyanga pale kwa madhabahu ati anaendea pesa. So that why huyu Ngũkũ wa Ngũlĩ alikataa kabisa, alikataa kabisa wakati aliambiwa aendee ile pesa kanisani. And for me I think Senior Dave alikuwa anafaa aulize hili swali, na sababu umeniambia nipeleke hii pesa kanisani, niende iombewe then nikuje nayo hama. Kitu ingine, Senior Dave wakati huu wakikujia ile pesa uwapee without their necklace, hawa watu watakujia pia ile necklace yao. So hawa watu ni watu mtasumbuana. Mm? Ni watu mtasumbuana na what you need ni uache uoga. Senior Dave amezingirwa na mambo mingi sana ya kishetani, mambo tofauti tofauti, na hii mambo inahitaji mtu mwenye ako na nguvu. Guys, tuliona usiku na director wa Senior Dave pia ameingiwa na ile nguvu ilikuwa inatumika na mitume na wale malaika watatu, ndio ilikuwa imemuingia, ndio ilikuwa imemshika usiku, wakati alikuwa anasema chukua vilago vyako uende Kisumu. Yeah, chukua vilago vyako uende Kisumu. Hiyo spirit ndio ilikuwa inamshika. And still guys, sijui kwa nini si ati ni spirit ati inashuka kutoka juu inashika mtu. Hii ni spirit fulani inatumika yenye mimi bado hadi saa hii sijakubali, because even the Bible saying ati nyakati za mwisho kutakuja watu wenye watakuwa wanajifanya kuwa malaika lakini hawatakuwa malaika. Mm. So mimi sijui tuko wapi. Kitu ya kwanza kabisa kabisa sielewi tuko wapi. Mm. These days it only you believe to God who you know. Yule tu Mungu mwenye unajua, believe in that God. Sababu tukianza kubelieve watu wengine according to the comment section, and I'm sorry to say so, watu wengine ni kama wamebelieve sana kwa Riaga more than kubelieve kwa Mungu. Riaga ni vile tu kama pasta anatumika akuje aombe mtu apone asipone, yeye ameomba. Ni kama tu pasta venye pasta anafanyanga kazi. Pasta wakati amekuja anakujanga anakuombea, anaenda. Ile ingine anaachia Mungu. That is the same case to Riaga. So acheni kubelieve, acheni kuweka imani yenu sana kwa Riaga, hata kama anasaidia na anapigana vita. So Senior Dave I think alikuwa anafaa aulize story na hii pesa, sababu leo pia najua hao waganga watakuja, watakuwa wanakujia pesa yao. Tena hii pesa wanafaa wapewe kutoka kwa mikono ya Senior Dave ama ni pasta atakuja apeane hii pesa. Ndio sasa sababu I think hapa ile vita inajaribu kupiganwa ni hawa watu wawache kukuja kwa ofisi ya Senior Dave, na ni lazima kama ni masharti ifuatwe vizuri sana. Mm? Hii pesa wanafaa kuichukua kutoka kwa mikono ya Senior Dave ama kutoka kwa mikono ya pasta. Mm? Hiyo ni kitu tunafaa kujiuliza.
Ndio kama ni kufuatilia ufuatilie ile kitu straight, kama ni kuachana na hawa watu uachane kabisa, na waache kukanyagisha hiyo miguu yao hapo vyenye wanataka. Ops, unasikia wakisema kazi ya mganga ama kazi ya mchawi ni kuua, kumaliza na kuharibu. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Kitu ingine, you have to be so much careful and very prayerful, sababu kama saa hii Senior Dave tumesikia ukisema gari yako imechukuliwa na pasta, na imechukuliwa na yule pasta mwenye ni wa Illuminati, mwenye alikuwa amekupea loan. Na yule pasta pia ndiye alikuwa amesema akitaka upate accident anaweza taka. Na wakati alikuwa anakupea hii gari, alisema kuwa wao hawachukuangi gari, hawachukuangi kitu, wanachukuanga either makaratasi, certificate, something like if it is title deed, kama ni logbook, vitu kama hizo. So wakati utakuja kurudishiwa hii gari Senior Dave, this is so hurting mwenye aioni. Wakati utakuja kurudishiwa hii gari, hii gari usiiendeshe hapo hapo. Hii gari enda nayo kwa pasta. Ukiwa ndani ya ile gari, ombewa ukiwa umeshika steering ya ile gari, hiyo gari itakazwe. Hiyo gari iombewe vizuri, sababu inaweza rushiwa maroho ya kumake upate accident, sababu saa hii ni kama mali yako iko mikononi mwa shetani. Gari yako iko mikononi mwa shetani. So hiyo gari wakati utaipata, usiichukue tu na raha, usiichukue tu na kufurahia kwingi. Hiyo gari kwanza pasta aiombee, aitakaze vizuri. Isikuwe hiyo gari imechotwa, iende ikafanyiwe maneno, urudishiwe ikiwa imerushiwa maspirit, ndio waweze kufanyisha accident. Hiyo ni kitu nataka ushike na ushike vizuri sana, sababu hiyo gari wamehapa sana. Hata tukiangalia maadui wengi wenye wanapigana na Senior Dave wanataja tu gari. Kama ni huyu pasta alisema anaweza pata accident. Kama ni Ngũkũ wa Ngũlĩ aliongelelea kuhusu hiyo gari. So hii gari, even I don't know what to say, sababu if I was Senior Dave, hii gari hata naweza ipata niuze na ninunue gari ingine, na hata not that color, ninunue tu gari ingine. Sababu hii gari sijui kwa nini inauma maadui wengi hivyo. Inaonekana maadui wengi sana wanaumwa na wanaumwa na venye Senior Dave anainuka. So Senior Dave, you have to be very much careful na hii gari, hii gari, hii gari sijui kwa nini. So wakati utarudishiwa, sababu tunajua utaweza kulipa hiyo pesa, hiyo gari don't drive it direct. Take it to the pastor. Hiyo gari iombewe, iekelewe mikono, iombewe kabisa, iombewe vizuri, ndio wakati itarudi kwa barabara tena tusikuje tukasikia story mbaya mbaya. That is what I would like to say. Tuache guys, tuacheni kusikiza. Kuna time inafika Mark anajifanya kukua ako muhabo sana, lakini the humbleness in him, ana habo tusympathize na yeye ndiye aweze kupiga Senior Dave vita kubwa kuliko hii. Tulisikia unaenda kuzunguka kwa ofisi ya Senior Dave, hatujui unaenda kuzunguka ukifanya nini. Saa hizi mmekuwa wawili na bado kuna wale wenye ulikuwa umetuma, but you are saying that it is a script, it was a script. So you want to tell us wakati ulikuwa umebebwa na Ngũkũ wa Ngũlĩ ukaenda kutupwa na kule, hata hukuwa unajielewa kwa msitu, you are just but doing a script. Wakati Senior Dave alikuwa tunamuona akienda kwa himaya ya Mailuminati na wale watu wa university na akina Linet, unataka kutuambia bado ilikuwa script. Wakati Tycoon alikuwa amebebwa na mauchawi, so hiyo yote unasema ilikuwa script. Kitu ingine unasema that you were not a DCI, you are sijui what, sijui hizo zenye unasema. Okay, kama haukuwa DCI, uliweza aje kushika hawa watu wote uliwashika ukawapeleka ndani? Na kama hukuwa DCI na ulikuwa una work na police station ama kwa hizo ofisi za government, ulikuwa unafanya nini? Kazi yako ilikuwa gani? Sababu kama you are not a DCI, haungepewa hii kazi ya kuinvestigate. So hacha kutufunika macho.
Sababu hata yule mwenye alikuleta Jonathan, stop confusing us. Jonathan ni yeye alikupeana. Okay, after wenye wako kule wamepigiwa simu wakaulizwa stori yako, wamesema uliresign, na wewe unasema you are not a DCI. Uliresign kama nani? Uliresign sababu kiti yako ilikuwa gani yuko? Ulikuwa umeweza hadi kufika kule na kuanza kushika watu na kuwaweka ndani. So hacha kujaribu kujificha, sababu unajua watu wanakuja kugundua mambo yako, watu wanakugundua. So